Kocha, habari yako?
Nashukuru Mungu, niko vizuri.
Uko vizuri? Tueleze walau kuanzia kwenye eneo la maandalizi hadi mchezo wenyewe ulivyokuwa kiufundi, tukimfunga mtani mabao 2-0.
Kikubwa mimi nawapongeza wachezaji kwa kile ambacho tulijiandaa kutokana na vile Yanga walivyokuwepo na ndivyo walivyokuja, na imekuwa rahisi sisi kuweza kuwazibu kutokana na yale makosa ambayo yanafanyika katika hizo mechi ambazo zilikuwa awali. Lakini kikubwa tunasema kwamba ili tuweze kuwa mabingwa ni lazima tuwafunge wakubwa wenzetu, kwa maana ligi ya Tanzania ya wanawake imegawanyika na gap moja kubwa, ina ushindani lakini na gap moja ambalo kwa hapo juu kuna watu wanagombania, hapo katikati kuna watu wanagombania, na chini watu wanagombania. Kwa maana nashukuru Mungu kwa maana kile ambacho tumekipangilia kimeweza kupatikana, kwa sababu Yanga nimewafunga toka nacheza. Kwa hata kocha anaendelea kuwafunga nikiwa kocha. Kwa hiyo kwa wao mimi wanipi kazi kubwa sana na kuwa nawafikiria jinsi walivyo na nagawa material wachezaji wangu, na matokeo siku tunapata point 3.
Tumalizie, hii ni dalili njema msimu huu kufanya vizuri na kumfunga mtani ni furaha na raha kiasi gani?
Hii tunasema imekwisha. Malengo yetu sisi na malengo yangu mimi binafsi nimesema kwamba tushinde mechi zote bila kukubali goli hata moja. Ndio kitu ambacho tunakwenda nacho na nashukuru Mungu kinakwenda vile vile kilivyopangwa. Sasa mechi hii imekwisha, tunaangalia mechi inayofuata, kwa maana wapenzi wote wajitokeza wamepata burudani, kwa maana tunasema kwa wakaka wamewanyanyasa kaka zao, sisi twende tukatoe huo nani, kwa sababu tunanyanyasa dada zao, na tusinyanyasa dada zao tu, lakini pia kocha wao aweze kuwa kidogo na heshima ya kuangalia kwamba Mgosi ni nani na Edina ni nani. Kwa nashukuru Mungu wachezaji wamenibeba na kile ambacho nilikuwa tunakitarajia kimeweza kupatikana katika pointi 3. Kwa maana tuna mechi, tumepanga mechi katika magrupu matatu, kwa maana mechi 4 tupate point, zikiisha tunaleta na 4 tunapata point, ndio kitu ambacho tunaipangilia. Kwa nashukuru kabisa, sasa tunaendelea hivyo na uzuri hii kwamba mpira unaonekana. Niseme tu kwa washabiki wa Simba na wapenzi wote kwamba wasiwe na kiu cha magoli 10, 8, 9. Tuna kiu ya kupata ubingwa, ndio kitu kikubwa, na kingine tupate point 3 kwenye kila mechi.
Tulikuwa bora wapi leo?
Bora katika mipango ambayo tumeipangilia, kwa sababu umeona hata ule uchezaji wetu ulishindikana leo kucheza kwa sababu na mipangilio mingi sana ambayo kuna maeneo ya idara ambayo tuwakamate Yanga kwa sababu wanakuwa wanatumia hayo maeneo. Kuna maeneo Yanga wanafanya makosa, tuyatumia hayo maeneo. Kwa hiyo ni mechi iko ya kiufundi kutumia vile wapinzani wetu wanavyokuja, na tunashukuru vile tulivyo train na vile vile ndio wamekuja vile vile. Kwa baada ya hapa sasa tunarudi katika soka letu, falsafa yetu kwa timu inayokuja, burudani itaonekana na ushindi. Mechi ya leo tulikuwa tunataka ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.